Wakaniandikia madawa, nikameza hizo madawa, ikashindikana. Wakaniambia the best thing ufanyiwe surgery. Nikaenda huko, wakanipea breakdown. Breakdown ya surgery ilikuwa inakuja 335,000, ambapo sikuwa na hiyo pesa. 'Cause waliniambia policy ya company unapewa tu 200,000 peke yake. Nikasema hizi pesa mingi nitatoa wapi? Mzee hana kazi, mi pia hii kibarua kidogo kidogo ndio tunategemea. Nikakaa, nikalemewa kabisa. So singeenda kazi kabisa. 'Cause sasa ilifika mahali mguu imefura, siwezi tembea. Nikatoka Nairobi, nikaenda Kisumu, Russia Hospital. Nione kama naweza pata usaidizi ama hiyo bei yao inaweza kuwa cheap kidogo. Nikaenda Russia, wakaniambia hiyo surgery yako tunaweza kukufanyia, lakini kuna patients wengi kwa line, maybe mpaka Feb ndio tukufanyie hiyo surgery. But hawakunipea hiyo breakdown ya surgery. Kisumu nikakaa kidogo, nikarudi tena huku Nairobi. So kurudi Nairobi nilikuwa nimezidiwa 'cause mguu imefura, siwezi tembea, mahali nimekaa ndio nimekaa. Naweza bebwa kutoka hapa mpaka pale. Nikitaka maybe kuoga, nitawekewa kakiti, niogeshwe, nivalishwe nguo, ndio nitolewe kwa hiyo kiti, nirudishwe kwa kiti ingine. So bosi yangu siku moja akanipigia simu, akaniambia kuja nikupeleke Kijabe, tuone kama unaweza pata usaidizi. Alinipigia, akanichukua, akanipeleka Kijabe. Wakati alinipeleka Kijabe, daktari aliponiona, akaniambia kulingana na venye uko, huwezi rudi nyumbani, we tunakuadmit saa hii. 'Cause ungeendelea kukaa na hii kitu, ungekuwa unaenda kukua paralyzed. Akaniadmit, akaniambia before tukupeleke surgery, itabidi utoe 250,000 down payment. Bosi yangu akatumana, akalipa hiyo pesa. The following day nilipelekwa surgery asubuhi. Nilipelekwa surgery 6:30, nikatoka 5:30. Nashukuru Mungu hiyo surgery ilikuwa successful. So kutoka hiyo surgery nilimaliza karibu mwezi 'cause nilikuwa nafanyiwa physiotherapy, singetembea, mguu ilikuwa imerudi kidogo, nilikuwa sawa. Na before nifanyiwe hiyo surgery, bladder yangu ilikuwa imekatika. Hata nikienda choo ilikuwa na pass tu through, nilikuwa natumia tu pampers. So after that surgery ikarudi tu normal, nikadischargiwa, but NHIF ilinisaidia, walinilipia 113,000 plus ile 250. Nikatoka huko. Nikitoka hosi nilikuwa mzima, nilikuwa naona, but nilikuwa bado sijakuwa stable kutembea. Nilikuwa najaribu kutembea kidogo kidogo na crutch. 'Cause hizi crutches ndo nilikuwa natembea nazo mbili. Nikajifunza hivyo polepole kwa nyumba, nikakuwa sawa. So nilikuwa naweza tembea na moja. Nikakaa tu hivyo, nilikuwa mzima kabisa, nilikuwa naona, sikuwa na shida yoyote. Kufika June, July 2019, macho ikaanza kupotea polepole, polepole, polepole. Nikaamua nirudi Kijabe mahali nilifanyiwa hiyo surgery. Niliporudi Kijabe, nikawaelezea. Wakaniambia maybe nerves ndio bado ziko weak, 'cause hiyo tumor ulikaa nayo sana. Wakanipea madawa, nikameza. Hiyo mwezi ikaisha. Sikuona mabadiliko. Nikarudi. So kurudi tena, wakaniambia maybe tukupeleke kwa optician.
Wakanipeleka kwa optician, optician akaniangalia, akaniambia nikiona macho yako naona imeturn iko very pale, wacha tukupee tu dawa. Nikapewa dawa, nikarudi. Nikameza, ikashindikana. Nikarudi the third time sasa. Ndio huyo daktari akaniambia wacha tukufanyie CT scan ya brain. Maybe kuna shida kwa nerves za kutoka kwa brain ikienda kwa macho. Wakanifanyia hiyo CT scan, nikapeleka ripoti. Wakaniambia tukiangalia hizi picha ziko sawa, hatuoni shida yoyote. Saa hatujui shida iko wapi. But wewe endelea tu kumeza hizi dawa tuone mahali itakufikisha.